Kupokonya na riziki hupokonywa kabisa, hupokonywa baraka ya riziki. Wahakadha, ndio namna ya mambo kama haya. Tukimalizia ya mwisho ni mtu ajue ukubwa wa makatazo ama ukubwa wa kiziwizi cha kutojibiwa dua ni aklul haram, ni kula haram, na ndio minal mahzun, wa inna minal mahzun, na katika mambo ambayo huhuzunisha ndio hayo ambayo tunafanya. Tena inna kathira minna la yantabihu bihadha, wengi hawazingatii hili. Jamaa kwambia kula ni kula bwana, na ukitaka kula kula wa nguruwe, ukitaka kula uyusi kula wa nguruwe. Kusisitizana sawa jamaa, bana usile haramu kidogo bwana. Ukiamua kula kula haramu sawa sawa, upate madhambi sawa sawa. Ndio mambo ambayo tunaona. Je, tutarajia sisi kujibiwa dua? Wa hakadha, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hadithu al-Qudsi. Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa. Kisha Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatusomea hadi aya ya Mwenyezi Mungu, ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa amalu salihan inni bima ta'maluna bima ya'maluna bima ta'maluna alim. Akatusomea hii kulu min at-tayyibati, kuleni zizuri, yani za halali, musile vitu vibaya. Wahakadha, ndio namna ya Uislamu ulioelezea. Kwa hivyo ndugu Waislamu, katika mambo kutojibiwa dua ni haya tuliyoyataja, na wakati ni mfupi. Lao ingelikuwa kuna wakati tungeelezea mengi, lakini katika miongoni mwa kufunga muhadhara wetu wa leo, tuelewe kwamba ikiwa tuna mambo kama haya ambayo yanayotusababisha kutojibiwa dua, suluhu ni nini? Ni kurakibisha. Ikiwa hatutorakibisha, tuelewe sisi kila leo tutamwomba Mola na hatutojibiwa. Lakini katika miongoni mwa mambo mazuri yatakano, kwanza ukitaka kumwomba Mola msifu kwanza, tafuta sifa zote ambazo za Mola umsifu, kisha baada ya hapo umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mwisho wa dua umswalie Mtume. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho nikimaliza kwa kiswa kifupi, ni kuna bwana mmoja alienda kwa shekhe akamwambia, ewe shekhe, mimi bwana niombee nipate mtoto, niombee nipate mtoto. Yule shekhe akamwombea bila kufikiria, akamwombea, akaenda huko. Baada ya miezi kadhaa akarudi tena, ya shekhe, umeniombea dua lakini mpaka sasa hayatakabaliwa, sijapata mtoto. Shekhe akaenda tena mara pili, akamwombea tena mara pili. Shekhe akamwombea tena mara ya pili, akaenda baada ya miezi akarudi tena. Yule shekhe akaangalia, hapa kuna tatizo, akamwambia, wewe umeoa? Yule bwana akamwambia, mimi sijaoa kamwe. Akamwambia, utapata vipi mtoto? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yeye ndiye aliotuwezesha sote tukahudhurikana hapa, na alhamdulillah tunashukuru tena Mwenyezi Mungu na shukrani zote tena tunashukuru pia ndugu yetu Ustadh Alwy kwa aliotujalia hapa, aliotuandalia yote haya mazuri, na yote hii ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye na sisi sote tuliosikia na tuyatwae. Na kubwa ni changamoto tumepewa hapa. Changamoto zenyewe ni masharuti ama shuruti, kwa sababu kila kitu na sharuti zake. Tumejiuliza kwa nini dua hazijibiwi, na tukaambiwa mengi ambayo kwamba nataka tuyachukue, na tukaambiwa inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilisha watu, ni sisi wenyewe tuanze mikakati ya kujibadilisha, ndia ambapo kama.
Na vile vile tujue kuwa dua ikiwa hatukujibiwa hapa ziko sampuli tatu, na tutaraji tukajibiwa huko mbele yaumul Qiyama, kwa sababu hakuna siku nzito kama hiyo, kwa sababu tumeambiwa watu wamesubiri waja wema miaka 83. Nabii Ayubu, Nabii Yakubu amesubiri miaka 40 ndio kwenda kumuona mwanawe Yusuf, kuja kukutana yeye baba na mwana miaka 40. Nabii Ayubu siulize, usoma Qur'an utaona matatizo aliyopitia, wa hakadha wengi wengi na waja wema. Kwa hivyo dua hizi zina sharti zake, na bora kujibiwa ni kujibiwa siku ya Kiyama, na ni kuingizwa peponi Jannatul A'la ma Jannatul Firdaus, ukienda kuingizwa peponi huko ndo kumali saada yenyewe kufaulu zaidi. Wakati umesonga na hakuna haja kutia taaliki, kwa sababu ukitia taaliki ushaharibu muhadhara. Kadha ametoa ametueleza kwa ufasaha ambao kwamba hata mtoto mdogo aelewa, wa university afahamu na wa chekechea afahamu, hataki kutiwa hata taaliki tena. Hapa Muomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wadhini na muadhini wetu leo yuko hapa, wakati ushafika.